Niseme tena kwa nguvu zaidi, unapaswa kuacha matumizi ya vipodozi vya ambato sumu. Tumeshayaongelea mengi sana, tumeshazungumza kansa, tumezungumza matatizo ya macho, matatizo ya ngozi, mafangas. Kila siku watu wanasumbuka na mafangas, lakini tunasahau tu ni kwamba maisha yetu tulioamua kujitengenezea ndio yanayotufanya tukae kwenye uhatari wa kuendelea kupata aina fulani fulani ya magonjwa kama hayo na yanayofanana na hayo. Kwa hiyo wito wangu kwako mtazamaji, uache kabisa ya matumizi ya vipodozi vya ambato sumu. Na kwa sababu unaacha matumizi ya vipodozi vya ambato sumu na ngozi huhitaji vipodozi ili kuendelea kukaa kwenye unawiri wake, basi hamia kwenye matumizi ya vipodozi vya ambato asilia ambao kwa njia moja ama nyingine hufanya mwili wako kuendelea kubaki kwenye mfumo ule ule wa asili, lakini pia ukuondoa kwenye hatari ya kupata maradhi mengi ambayo mtu anaweza akayapata kutokana na matumizi ya vipodozi vya ambato sumu. Binafsi kama mimi nilivyo, huwa ninatumia vipodozi asilia kabisa, ikiwemo vipodozi vya Grace Product.